Sana. Biblia inazungumza habari zile za Esta, ile sura ya 7 na ule mstari wa 7, maandiko yanazungumza habari za kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Hamani. Huyu Hamani alikuwa ni mtu ambaye amewaza mabaya kwa habari ya wana wa Israeli. Aliwaza kuangamiza wana wa Israeli, lakini hakujua ni nini ambacho kinaenda kutokea. Na Bible inasema ya kwamba waliandaa hata mti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamtundika Mordekai, lakini Biblia inasema Esta akaenda kwa mfalme akazungumza habari zile. Biblia inasema mfalme akaghadhabika, akaghadhabika. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kuna mtu ambaye ameandaa mabaya kwa ajili yako. Kuna watu wanaandaa mabaya kwa ajili ya ndoa yako. Watu wameandaa mabaya kwa ajili ya familia yako. Wameandaa mabaya kwa ajili ya huduma yako, ya kwamba utaaibika. Lakini today nataka nikwambie habari hizi ya kwamba utaaibika katika jina la Yesu. Unaweza ukapokea na kusema utaaibika. Jioni leo na wakati unapoangalia mchana huu, nataka nikwambie kwamba hutaaibika kwa sababu maandiko yanasema kwenye ile Esta 7 na ule mstari wa 10 anasema basi wakamtundika Hamani juu ya ule mti aliowekewa tayari Mordekai, ghadhabu ya mfalme ikatulia. Nataka nikwambia kwamba walichimba shimo ili utumbukie, wakatumbukia wenyewe kwa jina la Yesu. Ile aibu aliyoiandaa ipate familia yako, kuanzia sasa hivi ninakutangazia ya kwamba ile aibu itawapata wao, kama vile ambavyo waliandaa mti kwa ajili ya Mordekai. Hamani aliandaa mti kwa ajili ya Mordekai, lakini mwisho wa siku alitundikwa mwenyewe. Mshangilie Bwana, mwambie asante, asante kwa sababu maadui zangu leo wanapigwa. Sikia nikwambie, mwezi wa 4 nini kinatokea? Mwezi wa 4 kitakachotokea, maadui zako wataanguka. Maadui zako waliokutakia mabaya, waliokutakia shida, walioleta shida kwenye maisha yako, waliokaa vikao ili kuhakikisha kwamba wanakuangamiza, hawatakuangamiza kuanzia sasa hivi. Utafanikiwa kwenye masomo yako, utafanikiwa kwenye biashara yako, utafanikiwa kwenye ndoa yako, utafanikiwa kwenye uzao wako. Kila kitu utakachokienda kukifanya kifanikiwe kwako, na ukasawi na kusaini katika jina la Mungu Baba aliye hai. Amen.